Huyu babu yake Abdul Mutalibu alikuwa mwabudu masanamu, akamchukua Muhammadi akaenda kumwombea dua ndani ya Kaaba ambayo ilikuwa imejaa masanamu. Na hapa kuna ujanja usiposikiliza kwa makini.
Yenu.
Hapa tunaambiwa Muhammad ni kama anaongea na mtu mwingine ambaye anamwambia sema. Sasa kama anamwambia sema, inatakikana huyo mtu aseme, waambie wewe ni nabii, wewe umetumwa na Mungu. Lakini maneno haya yana ujanja wa Muhammad, sio Mungu. Soma msomaji, maliza.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kwa kuwa mimi ni mtume.
Sema kwamba si kuwa wewe ni mtume.
Kuwa mimi ni mtume.
Sasa hapo hakuna mwingine anayesema Muhammad ni mtume, ni yeye mwenyewe anasema ati Mungu ni shahidi yake ya kwamba yeye ni mtume. Ni yeye anajisemea mimi ni mtume. Hayo maneno ya Muhammad si ya kweli, ni ya uongo, kwa sababu hakuna mahali Mungu amewahi kumuongelesha Muhammad, hakuna mahali, wala hakuna mahali Muhammad amewahi kusikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu hajawahi kusikia sauti ya Mungu, ndio maana leo tunataka kujua aliyemtuma Muhammad ni nani. Hiyo ndio mada ya leo. Sasa katika Qur'ani 7:158, aya ambazo Waislamu leo wanazitegemea kuambia watu duniani ati ya kwamba Muhammad ametumwa na Mungu, ni maandiko ambaye Muhammad mwenyewe anadai. Na kama utapata andiko linasema tumekutuma, Mungu hahusiki hapo. Msomaji soma.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Enyi watu. Unaona, anajishuhudia yeye, hakika mimi ni mtume wenu, hakika mimi ni mtume wenu. Swali, wewe yule aliyekutuma wewe ndio uwe mtume nani? Hiyo ndio ile kitu ambaye leo tunataka tujue, nani aliyemtuma Muhammad. Sasa katika Qur'ani 4:79 ndio tunaanza kuingia katika munakasha kamili sasa. 4:79 Qur'ani inasemaje?
Inasema, wema uliokufikia
Sasa hapa tunaambiwa wema uliokufikia wewe Muhammadi,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
twende, na ubaya uliokufikia, twende.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Amefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi.
Nasi tumekupeleka kwa watu.
Sio nasi nimekupeleka kwa watu, kwa sababu kama angetumwa na Mungu, Mungu angesema kama mtasema nasi ni Mungu ni sawa, lakini andiko lingekuwa nasi nimekupeleka kwa watu, sio nasi tumekupeleka. Kwani atakuwa ametumwa na Mungu wangapi? Kwa sababu andiko linasema nasi tumekupeleka kwa watu. Nasi tumekupeleka kwa watu. Sasa kama andiko hili mtadai ya kwamba ni Mungu anayezungumza, itakuwa basi ni kikundi cha Mungu ambaye walimtuma Muhammad, kikundi cha Mungu. Lakini kwa sababu Mungu hajamtuma Muhammad, hapa ndipo tunataka tujue kikundi kilichohusika kutuma Muhammad, hicho kikundi ni akina nani? Kwa sababu Mungu hayuko ndani ya hicho kikundi. Soma msomaji, maliza.
Inaendelea kusema, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Na Mwenyezi Mungu, Mungu amejiondoa na Mungu ameondolewa katika utumaji, ya kwamba yeye, na ninaomba sitaki uje uniambie ati sijui Yesu kaenda kateremka. Hapa mada ni Muhammadi. Hapa mada ni Muhammadi, ya kwamba Muhammadi katumwa na nani? Hii aya ambaye nimeitoa, kuna kikundi cha watu ama kikundi cha wale waliomtuma, lakini Mungu alikuwa shahidi wakimtuma, sio Mungu alimtuma. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu hakumtuma Muhammad. Kuna wale waliomtuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi. Sasa leo Waislamu ukiwauliza habari za utume wa Muhammad, kulingana na vile wanavyoelewa Waislamu wa leo, wanaelewa utume wa Muhammad umepatikana kwenye pango la Hira kule Maka. Kwa sababu gani? Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Shehe Abdalla Farisi, kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Nisomee ukurasa wa 12. Kuna mahali wanasema Muhammad alifika miaka 38. Akiwa na miaka 38 ndio amehamia kwenye majabali, kwenye pango. Huko ndiko tunaambiwa Alienda kuupokea utume wake huko. Soma msomaji tusikie.
Inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kashatimiza miaka 40, siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii.
Ndio. Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Sasa hapa unajua ukiwa mtu mwerevu unatakikana kusikiliza maneno ya mtu. Na ndio unaona mtu anapelekwa kotini anafungwa kwa sababu ushahidi wake unaonekana ni wa uongo. Sasa hapa tunaambiwa ati kwenye pango Muhammad alipatana na malaika wa Mungu anaitwa Jibril au Gabriel. Mimi nasema hapa katika mibari hii, Muhammad hajawahi kupatana na nabii na malaika wa Mungu anaitwa Gabriel ama anaitwa Jibril. Huo ni uongo. Huo ni uongo ambao unaenezwa na Waislamu leo. Teremka chini.
Inasema alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Ndio. Safi kabisa. Kwanza tunaambiwa alienda kupokea utume, lakini kwenye pango wanasema alienda kufanyiwa vituko. Salimu msomaji.
Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe,
Sasa mtume akawa na hofu, akarejea kwa mkewe. Akamanyaje?
akamhadithia,
Akamuhadithia.
na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
Hakuna nabii yoyote amewahi kwenda kupata utume akirudi kwa nyumba ana homa. Akirudi kwa nyumba ana homa. Muhammad anatuambia amepatana na malaika kulingana na kitabu hiki cha Waislamu. Amepatana na malaika Gabrieli, lakini anaporudi kwa bibi yake anarudi akiwa na homa. Alafu anatuambia wamepatana na malaika. Malaika anakupa homa. Homa ndio utume. Soma msomaji.
Akataka afunikwe manguo mara na kusema, najihofia nafsi yangu,
Ndio. Sasa kulingana na kule juu ambaye tumesoma, tunaambiwa ati alikutana na malaika, lakini anaporudi kwa bibi yake anamwambia bibi yake, ninahofia nini?
nafsi yangu kuchezewa na mashetani, mashetani, mashetani.
Nafsi yangu. Atakuchezewa na nini? Kuchezewa na nini? Sasa iweje anatuambia huko kwa pango wamekuwa na malaika, lakini akifika nyumbani ana hofu, anasema ninaogopa, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo ina maana kwa ushahidi wa Muhammad kwenye pango alitokewa na mashetani, lakini kwa shehe anasema aliyemtokea ni malaika Gabrieli. Lakini Muhammad mwenyewe anapomwambia mke wake anamwambia mimi kwenye nimetoka kwa pango ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Twende.
Inaendelea kusema
Ndio.
kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Safi. Ndio.
Bibi Khadija pale akamdhikiza,
Bibi Hadija akafanyaje?
alimdakizia, akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo.
Endelea. Akamwambiaje? Wacha hayo, sio tupe habari.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Wewe sasa huwezi kuchezewa na mashetani.
Shetani hawezi kukuchezea mtu mwenye sifa zako.
Unaona mwenyewe anasema mimi nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anamwambia hauwezi kuchezewa na mashetani ni bibi yake na ako nyumbani, yeye hakuwa kwa pango. Muhammad alikuwa peke yake kwa pango na yeye anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, lakini bibi yake anamuondolea hofu, anamwambia wewe hauwezi kuchezewa na mashetani. Twende.
Niendelea kusema, mimi naona umeshakuwa mtume.
Ndio. Mimi naona, si unaona utume kwa bibi yake umeanza kupatikana, alafu unakuja kuwekelea Mungu. Utume huo ushapata, bibi kampa utume Muhammad. Kwa hivyo kwanza, mtu wa kwanza kuhusika kwa kupeana utume kwa Muhammad ni bibi yake Bi Hadija. Huo ndio wa kwanza. Amesema mimi naona wewe ushapata nini?
Utume.
Tupe habari.
Nasema mtume alipochukua usingizi,
Hey. Mtume alipopatwa na usingizi,
alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake
sasa tunaongeza wa pili. Bibi Hadija akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai,
Bwana Waraq bin Nafail, padiri wa Kinasara, akamjuvya haya.
padre wa Kinasara. Akamwambiaje?
Yule padiri
Rudia.
akamwambia,
Sasa yule padre anamwambia Hadija, anamwambiaje?
utume huo kashapata utume mumeo,
Nani? Azakapata utume nini? Kwa hivyo wa pili anayepeana utume kwa Muhammad anaitwaje?
Waraq bin Nafail,
Wa kwanza anayepeana utume kwa Muhammad anaitwaje?
Bibi Khadija.
Msimuwekelee Mungu. Mungu hajahusikana katika utume wa Muhammad. Sasa wakati Qurani hii inapoandikwa utume ushapeanwa Na hawa sasa katika Qur'ani ndani utasikia Muhammad ni mtume, Muhammad ni mtume. Sio Mungu anasema, ni hawa. Ni hawa. Sasa ili ujue ni hawa, kulingana na vitabu vya Kiislamu wanasema Muhammad alipata utume wakati ana miaka 40 na, lakini utume wa Muhammad ulikuwa umepangwa akiwa mtoto wa siku 7 alikuwa ashapewa utume akiwa mtoto. Lakini leo Waislamu wanatuambia, oh, Muhammad amepata utume, ametokewa na malaika Gabrieli kwenye pango. Malaika Gabrieli hawezi kutokea mtu na akose kujitambulisha. Ndio naona shehe, hakuna mahali Muhammad amewahi kusema kwa pango nilitokewa na malaika. Hakuna. Ni katika Qur'ani 96 katika maelezo ya aya ndio watatumia hawa. Hawawezi kutumia aya kutoka kwa Muhammad, watatumia maelezo ya shehe. Shehe akisema aliyetoka kwa pango alikuwa malaika. Kwani shehe na Waislamu hawa tofauti ni nini?
Hakuna.
Si ni hivyo hivyo tu kama hawa?
Naam.
Hata kama ni hawa waandike, si wataandika ni malaika?
Naam.
Lakini Muhammad mwenyewe kutoka kwa mdomo hajawahi kusema nilitokewa na malaika kwa pango. Alienda kwa bibi yake akamwambia ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Mashetani.
Sasa tunauliza shehe, wewe shehe, wewe ambaye umetafsiri Qur'ani hii tunatumia, Sheikh Abdallah Farisi, tuambie utume wa Muhammad ulipangwa lini na ulipeanwa lini? Nisaidie maisha ya Mtume Muhammad iliyoandikwa na Sheikh Abdallah Farisi ukurasa wa 5. Tupe habari.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake.
Ndio. Nani? Yaani alienda akaitwa nani? Babu yake Abdul Muttalib. Huyu babu yake Abdul Muttalib aliitwa wakati Muhammad amezaliwa. Twende.
Babu huyo alifurahi sana na akamfunika manguo mjukuu wake,
Ndio. Na akamfunika manguo.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba, akafungua mlango akaingia naye ndani, akasimama muombee dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule.
Twende. Akafungua mlango. Twende. Safi. Maliza. Twende.
Kisha akarejea naye, najua bado alikuchomoza.
Safi.
Hata siku ya 7 au ya 8
Hata siku ya 7 au ya 8.
alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad,
Ndio. Kwanza huyu babu yake Abdul Muttalib alikuwa muabudu masanamu. Akamchukua Muhammad akaenda kumwombea dua ndani ya Kaaba ambayo ilikuwa imejaa masanamu. Na baadaye huyu Abdul Muttalib akampa jina Muhammad. Kwa nini alimpa hiyo jina? Tupe habari.
yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Safi.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili,
Kumbe Waarabu waliuliza kwa nini umempea huyu mtoto jina Muhammad? Maana jina Muhammad halikuwa linatumiwa na Waarabu.
aliwajibu ya kuwa anatarajia afikie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Aliwajibu ya kwamba kumbe babu yake Abdul Muttalib alimpea jina Muhammad akiwa anamtarajia awe anaongoza anashukuriwa na kila nani.
Kila mtu. Mtu
Kwa hivyo babu yake Muhammad alikuwa amepanga Muhammad atakuja kuwa nani?
kuwa mtume.
Kuwa mtume kwa Waarabu. Kwa hivyo utume wa Muhammad ulipangwa kuanzia alipokuwa na siku 7 au siku ya 8, na wa kwanza alikuwa ni Abdul Muttalib. Huyu Waraka wakiwa na Hadija wamekuja kumalizia mission. Wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib alipompa jina Muhammad. Msomaji tena mwika chini.
Inasema jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu hata ilipokuwa karibu na atadhiri.
Ndio. Jina hili kabisa. Ndio. Unaona kuna watu ambao walikuwa wanatangaza Warabuni ya kwamba hapa Warabuni kutakuja nabii, kutatokea nabii. Endelea.
Inasema atadairi mtume, mapadiri wa Kinasara
Ndio. Maliza. Mapadri wa Kinasara
na makohani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
walikuwa wakitayarisha majirani zao
walikuwa wakiwaambia majirani zao Waarabu. Ndio.
katika nchi hii yenu, abadilishe hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
Hey. Twende. Maliza.
Walipoambiwa hivi wale Waarabu
Walipoambiwa hivyo wale Waarabu,
waliwauliza ni nini litakuwa jina la mtume huyo?
Waarabu walipoambiwa kutakuja kwenu nabii, na wakati wa Muhammad ana siku 7, usisahau ana siku 8. Na leo Waislamu anatuambia Anapata utume akiwa na miaka 40 na, lakini akiwa siku 7, akiwa na siku 8 ashatangazwa kuwa nabii. Waliomtangaza ni akina nani? Wa kwanza ni Abdul Muttalib, na hapa kuna makuhani na kuna mapadre wa Kinasara. Maliza, walisemaje? Wakajibu kuwa ndio
Wakajibu kuwa jina lake litaikuwa Muhammad.
Kwa hivyo Waarabu walikuwa wao wanauliza nani atakuwa huyo nabii atakayekuja kwetu? Wanajibiwa, wanaambiwa jina lake litakuwa Muhammadi. Waliompanga Muhammadi kuwa nabii, kuwa mtume, wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib, wa pili walikuwa ni makuhani na mapadre wa Kinasara na Hadija wakiwa na Waraka. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani 4:79, soma turudie sasa.
Inasema
Ndio naona nimejenga hoja yangu kwa hiyo aya. Ni wangoja wakisema, unajua unaposikia sisi, maana utapata kibano hujawahi. We goja leo. Wacha hivyo mnachelewa. Na mlijua, usifikiri mmechelewa nini? Mmechelewa makusudi. Mungekuja mapema ni watambue. Lakini kwa sababu mlijua ndio mmekuja hapa kusema oh, gari ilikwama. Ilikwama aje? Soma msomaji.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Safi. Twende.
Mwenyewe amefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Basi kwa hivyo yule aliyemtuma Muhammadi, yule aliyemtuma Muhammadi, kulingana na mada yangu ya leo, ni nani aliyemtuma Muhammadi? Wa kwanza wao nimewataja mpaka wa mwisho, ninawasubiri mashehe.
Dakika 20 neti imeongezeka sekunde moja tu. Sasa ni upande wa pili sasa kupandisha mada, na bila shaka wote Wakristo mmesikia alichokisema Mwalimu Ndacha pamoja na Waislamu. Sasa nimpandishe Mwalimu Kisedee kwa dakika 20. You are welcome. Hata kama Kiswahili kinakushinda basi tuongeze Kilingala. Tuko vizuri. Karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katupa muda maalum wa kuweza kusimama na kufanya munakasha na ndugu zetu katika hali ya kuweza kuelekezana. Sala na salama zimwendee kiongozi wa umma, takaso la dunia, mwokozi wa ulimwengu, ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote. Huingii peponi bila kupitia kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, bwana wa mitume wote, akiwemo Isa ambaye ndiye Yesu wanavyomuita ndugu zetu. Mada ambayo imepangwa kwa siku ya leo kutokana na munakasha wa mimi na ndugu yangu Ndacha. Mada ya kwanza, Mtume Muhammad katumwa na nani? Hiyo ndiyo mada ya kwanza, na amezungumza mada hiyo kwa dakika 20. Cha kwanza, kabla mimi sijaongea, nampa pole nikisema masikini. Pole sana ndugu yangu. Yaani nilikuwa sifikirii kama Ndacha leo ataongea hivi kama mtoto. Unaona alivyokuwa ameongea katika mitandao, nitakomesha Uislamu, naenda kuzika. Hey, ndio hivi. Ndio ya kuzika Uislamu hivi. Huruma sana kwa kweli. Mtu mwenye elimu hawezi kuzungumza hivi. Nadhani kwamba kuna hoja ya kimsingi ambayo utazungumzia itikise dunia, itikise Afrika, uthibitisho bayana kwamba Muhammad si mtume. Lakini unakuja na dhana Waraka kampa utume, sijui kadha wa kadha. Wapi Waraka amempa utume? Anakuambia tangu leo wewe nakupa utume. Wapi Khadija amemwambia tangu leo mimi nakupa utume? Wapi? Alafu kitu cha ajabu, kwa kutaka kujifungia fungia unaanza kataa. Kweli tumechelewa, na sababu ya kuchelewa ipo, kila mtu anajua. Tulikuja na gari, iliingia kwenye mchanga ikazama. Leo unakataa kwamba hapana. Yaani inamaanisha kuchelewa kwetu ndio hoja unataka kupelekea watu kama tuliokopa. Sasa kama tuliokopa, kwa nini basi tumekuja? Kwa nini basi tumekuja? Tumekuja. Vile vile mvua imenyesha. Ina maana mvua kunyesha ndio unapata hoja wewe. Waliokopa. Hey. Sasa kama tungekuja si ndio ungetumaliza?
Tungekunywa maji kweli? Kiufupi, cha kwanza alichozungumza ndugu yangu, kila kitu, kila point ya muhimu nimeiandika hapa. Hakuna popote alikotoa Ndacha inayothibitisha Muhammadi hakutumwa na Mungu. Hakuna popote. Uwe ni Mkristo bila ushabiki, unavyomsikia bila ushabiki, ukafanya ukaguzi wa hiki anachokiongelea na kile alichotoa kama ushahidi, hakuna uthibitisho kwamba Muhammad hakutumwa na Mungu. Hakuna. Hilo ni la kwanza. Ila ametoa baadhi ya watu wanamshuhudia Bwana Mtume Muhammad, wanamkubalia Bwana Mtume Muhammad, hakika wewe ni mtume. Yani wanamshuhudia, wanamthibitisha kwamba wewe ni mtume. Hawampi utume, bali wanamkubali na kumtabiria kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Hicho tu ndicho kinachomshangaza. Lakini cha kumshangaza zaidi ambacho alisahau, sio Waraka tu ndio mwenyewe alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Sio Khadija mwenyewe ndio alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Hata Waraka alimtambua, Bahira alimtambua, hata miti na minyama, milima ilimtambua mtume ni Muhammadi, ni mtume wa Allah, mtume wa walimwengu kabla hajapata utume. Sasa ukipata kwenye jiwe inamtambua Mtume Muhammad, utauliza tena, kumbe jiwe ndio ilimtuma Muhammad. So unaona kama uko unaongea vitu vya hovyo. Soma, tulijua labda umekwisha panuka kidogo, kumbe ni vile vile tu. Hauna mada nyingine ambayo unayo muhimu ambayo unajua kama ushaga jiandaa. Muhammad alitumwa na nani? Waisha kukomesha, lakini mpaka leo Muhammad alitumwa na nani? Leta mada mpya, hiyo ishagaongelewa, ushafundishwa, kaa kimya, leta mada nyingine ambayo hujasoma wakufundishe. Sasa mimi nataka kwenda katika moja baada nyingine. Ya kwanza umesema mtume alitumwa na nani? Ndio mada ukatangaza, ukatoa 7:15. Tunaruhusiwa sisi kuwakataa manabii wa uongo. Ndio sababu nakwambia hujasoma Ndacha. Kwa unasoma kwanza vitabu kabla haujaongelea mbele ya watu, utajidhalilisha mwenyewe. Usitafute umaarufu kwa nguvu, tafuta umaarufu kwa elimu. Sasa sikiliza hapa, niko na Biblia Uzima Tele, tupe tafsiri yake. Inakwambia hawa manabii wa uongo ni Wakristo. Sasa unaanzeje kumwingiza Bwana Mtume Muhammad pale? Tatizo haukusoma ndicho kinachokuletea matatizo. Tusisubutu hata kwenda kuongea. Akitaka mimi nitampa. Uzima Tele Biblia 7:15 na kushuka inasema wale manabii wa uongo ambao Yesu alisema wanavaa mavazi ya kondoo lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa ndimi zao. Yesu alikusudia Wakristo, manabii wa Kikristo akiwemo Ndacha, ni manabii wa uongo na kile watakachowaambia ni cha uongo, si cha Bwana Yesu. Moja wapo ni Ndacha. Hii ni Biblia na wewe ni wa uongo. Kitabu ndio kinasema, sio mimi. Mkisema tupe andiko, baadaye ya kuja nitakupa. Nasema kwa sababu sina wasiwasi. Usiongeze tena kwa unaongelea hiyo, ongelea maneno mengine ya Biblia ya kumthibitisha Muhammad si mtume. Biblia nzima hakuna andiko la kuthibitisha Muhammad si mtume katika Biblia, hakuna. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an, alama yoyote, andiko lolote kwamba Muhammad hakutumwa na Mungu hakuna. Amekuja kwa dhana. Amesema ya pili katika 14:14 ni hayo hayo, Mungu amewakataa manabii wa uongo, ndio hao ambao Yesu aliwatabiri. Mmoja wapo tunampata ni Ndacha na wengine, sio Bwana Mtume Muhammad. Hiyo kwanza tia pembeni, usiongezeke kuitia mbele ya watu. Ingine anaongea hivi, hatuwezi kumtegemea Mtume Muhammad maneno yake kuwa ni ya kweli kwa sababu mwenyewe ndiye anaongea. Kwa hiyo kile anachokiongelea mwenyewe hatukikubali sisi, mwenyewe ndio amesema. Alafu nikashangaa Aisha sema hatukubali maneno ya Muhammad, kisha anatoa 4:79.
Mwalimu, hebu soma hilo andiko ulioitaja bwana. Soma hilo andiko.
Anatoa andiko ambazo Muhammad anasema ndani ya Qur'an, na huko ameshasema hatukubali maneno ya Muhammad kwa sababu mwenyewe alikuwa anajisemea, sio Mungu, kwa hiyo maneno yake tunaikataa. Sasa kama mnaikataa, ilitakiwa Qur'ani yote tia pembeni kwa sababu ni maneno ya Muhammad. Toa sasa Biblia ambayo si maneno ya Muhammad. Yaani unafanya kichekesho. Soma Ndacha, acha kuwa unakurupuka na maneno mengi, unajifanya kuna maandiko mwingi mwingi, hadithi nyingi nyingi. Tazama hadithi zinaongelea tofauti na kile kenye unajua. Mimi nilijua labda ni mwingine atakuja hapa, labda angekuwa Mwankemwa. Weje? Unatuchosha bana. Soma hiyo andiko.
Inasema
Uzima tele. 7.
walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio. Tupe tafsiri, twende. Ni tafsiri, ufafanuzi huyo.
Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
Twende.
Tunda la walimu wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya.
Kabisa.
Wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya katika maisha ya wafuasi wao kama ifuatayo: watakuwa ni Wakristo.
Twende kazi. Bas.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Acha pana kurupuka. Unapotoa andiko kwanza ijadili, isome andiko, tizama ufafanuzi, usi unababaika kuja kuongelea mbele ya watu. Mimi ni mwalimu na nilikwambia nitakufundisha. Ungelijua hivi haungetoa 5:17, haungeitoa. Lakini kwa kuwa haujafanya utafiti ndio maana haujui. Na kuhusu manabii wa uongo, mimi ni bwana wa kukufundisha kila vipengele. Nitakupa kila kipengele. Yaani ukikurupuka tu kuja manabii wa uongo, basi nitakuonesha nani fundi wa kuhubiria manabii wa uongo. Najiamini kwa hilo. Yaani nitakuosha. Tunakwenda katika la pili, ameongelea kwamba Qur'ani 13:43 amejishuhudia mwenyewe, siye Mungu. Na ndio maana nimekwambia haungetoa Qur'ani kama unajua Muhammad kajishuhudia mwenyewe, usigusi Qur'ani. Kwa sababu mwesha kataa kwamba simuamini Muhammad kwa maneno yake, kwa sababu mwenyewe ndio anajisemea ndani ya Qur'ani, sio Mungu. Kama ni Muhammad anajisemea ndani ya Qur'ani, muache sasa, usigusi Qur'ani. Lakini la ajabu unagusa Qur'ani ili utafute jawabu ya hoja zako. Kama unagusa Qur'ani, maana yake unajipiga kipasi kwa neno ulilotanguliza. Mwenyewe unajivuruga. Na kitu cha pili, umesahau kama ulisema kama mwenyewe Muhammad ndio aliyejisemea ndani ya Qur'ani, unakuja kutupa tena 4:79 inasema wema uliokufika unakufika kwa wema wako na ubaya uliokufika ni kutokana na kile ulichokifanya, sisi tumekutuma. Ukasema hii sisi sio tena Muhammad. Huku ulisema Muhammad mwenyewe ndio anasema ndani ya Qur'ani. Tena unatupa andiko kuna watu ndio wanasema. Tutakuelewa vipi? Hauna msimamo wa kile unachokiongea.
Naam.
Wewe unatuonesha watu ndio wanampa Muhammad utume, bi maana wao ndio wanasema, sio tena Muhammad. Na huku unasema Muhammad mwenyewe ndio anasema ndani ya Qur'an, hatumwamini. Sasa hawa sisi ni wanani tena? Unasema ni Waraka. Dakika 10 eh? Asante. Sasa kama ni Waraka, sasa mbona ulisema Muhammad ndio anasema, kumbe na Waraka naye anasoma, anasema ndani ya Qur'an. Tunashindwa, tutakuelewa vipi? Sasa la ajabu, ili nikuoneshe kama wewe unaongelea pumba vitu ambavyo hujui, inabidi nikutengeneze. Nataka kwenda sawa na akili yako ili nithibitishe kinagaubaga watizamaji wetu kama Ndacha hajui, ni kukurupuka tu maneno mitandani, mimi hatari, hamna lolote. Sasa naenda sawa na akili yake. Amesema 7:40, 7:79, 4:79 kwamba Waraka na Khadija ndio sisi, ikiwa na maana ndio wanampa utume, si ndivyo alivyosema? Nataka nende sawa na akili yake. Qur'ani 4:164. Naenda sawa na akili yako, nikuoneshe kama huko unaongelea ambavyo hujui. Unachekesha watu. Qur'ani 4:164. Soma hiyo.
Qur'ani 4:164 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Naam.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia.
Simama. Ile ile sisi, ule ule uwingi unatumika hapa kwamba tuliwapelekea mitume. Ikiwa Khadija na Waraka ndio walimpa Muhammad utume, kwa sababu imeandikwa sisi kwa wingi, huo huo wingi ndio unaenda katika 4:164 tulipeleka mitume. Kama Waraka na Khadija ndio alimpa utume, basi kumbe itakuwa Waraka na Khadija umewapeleka mitume. Tupe kazi.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia habari zao.
Unaona, ule ule wingi ulipeleka mitume, ulifunulia mitume tuliokupa habari zako, habari zao tulikupa wewe Muhammad. Twende kazi.
Zamani na mitume ambao hatukuhadithia habari zao.
Twende kazi.
Kwa watu kuwa mtume, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Swali langu ndani ya mada, hawa waliompeleka Muhammadi kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Hapo inasema ya kwamba Mungu amempeleka, imesema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni shahidi wa nini? Sio ya kwamba ati mimi ni shahidi nikikutuma. Andiko linasema Mwenyezi Mungu ni shahidi wakimpeleka kuwa mtume, nasi tumekupeleka kuwa mtume, tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni shahidi. Hawa waliomtuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Hapo ndipo swali langu linaulizia. Sasa tunaenda katika kitabu kinaitwa, nisaidie, Ar-Rahiq al-Makhtum 104. 104. Si unaona hata hajiwezi. Mtu anarukaruka kama anaumwa. Ar-Rahiq al-Makhtum.
104 inasema,
Alafu unaweka kamera hapo unaonyesha hawa watu na furugu zao hawa.
tuanzie hapa. Huyu ndiyo Namusi ama Khadija?
Anzia hapo tu, hapa juu hapo, hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Huyu ndiye Namusi, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu
Anzia juu kidogo, lakini kwa sababu ya muda. Wale ambaye wanaogelea hapo, yule ambaye anaongea hapo ni nani? Ni Waraka. Ni Waraka anaongea. Sasa soma katika kipengele ya mwisho hapa umalizie.
inasema kipengele ya mwisho, baada ya siku hiyo Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki dunia na wahai ukakatika.
Ndio. Ndio. Na ukasimama, ukakatika, wahai ukakatika. Wahai unakatika baada ya Waraka kufa. Sasa uhusiano gani ulikuwa wa wahai na Waraka? Kwa sababu Waraka kufa, wahai unakatika. Kwa hivyo Waraka anasema wewe ni mtume. Waraka ndiye anamwambia wewe ni mtume, na Waraka hakuwa hata Muislamu. Kwa hivyo swali langu 4:79 Qur'ani, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi, ni akina nani? Naomba jibu.
Asante sana mwenyekiti kwa hekima yako. Jambo la kwanza kabla sijaingia kwenye swali lake, amesema, amerudilia kwamba andiko iliposema kwamba manabii ni wa uongo ni wa Kristo. Amesema si wote. Andiko la kusema si wote hakuna. Hiyo ndio jambo la kwanza. Hakuna andiko lolote ambalo linasema Wakristo si manabii wa uongo. Andiko hilo hakuna. Pale umeongeza wewe. Lakini kitabu kilisema Wakristo ni manabii wa uongo. Baadaye wewe utakuja hapo uniulize wapi na wewe wanaandika wote, nitakupa andiko. Si unaona wewe unasema mbona mimi sisemi? Lakini mimi sikukatazi kwa sababu mnasaidiana. Kitu kingine umesema kwamba nilifikiwa na majini nikawasomea Qur'ani. Unashangaa mtume kufikiwa na majini, mtume akawasomea Qur'ani, inakushangaza. Ndio unataka kutengeneza tu vitu tu vitu. Sio kama Muhammad ilitumwa na majini. Mathayo 4:1 inasemaje? Yesu alifikiwa na shetani na Yesu akamhubiria maneno ya Mungu. Luka 4:1 mpaka 9 na Mathayo 4:1 mpaka 9. Sio maana ya kuisoma, watu wote wanajua. Yesu alitokewa na shetani, shetani akataka ampe hoja zake za kumpoteza Yesu, na Yesu naye akampa hoja za kupinga ile maneno ya shetani, lakini alimhubiria maneno ya Mungu. Kilichotokewa Muhammad na kilichotokewa kwa Yesu sawa sawa. Hiyo sio shida, soma usiku na kurupuka. Kingine umesema kwamba KESEDEE hakukataa kuwa sikumjibu. Nilisema hukunijibu kwa sababu wewe ulikuwa unaongelea kwamba eti mimi nilisema kwamba nimemgusa Yesu na hali mada si Yesu. Mimi sijagusa Yesu, nimegusa Qur'ani, kitabu cha Muhammad. Unasema sisi, na mimi nikaulizia sisi tumewatuma mitume, nikakwambia je, Khadija na Waraka ndio wamewatuma mitume? Ukashindwa. Kwa hiyo swali langu haukuweza kulijibu. Nakuja kwa swali lako. Unasema hivi, hawa waliompeleka mtume wanaosema sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Si ndio swali? Sawa. Sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Msomaji, tusomee Qur'ani 15:20 mpaka 21. Saleh Farsi, kisha utatusomea asili ya uongofu. Ukurasa wa 221. Qur'ani hiyo. Tusomee Qur'ani 15:20 21. Sikiliza hawa sisi ni kina nani?
Ndacha, mimi nitakufundisha Qur'ani hujui, Biblia hujui. Yaani usiwe unathubutu kutanguliza maneno ya kujipiga kifua, haujui kitu. Mimi ndio ningetakiwa nijipige kifua kwa kukwambia wewe acha kuwa unajipambania pambania vya uongo.
Ndiyo.
Soma hiyo.
Qur'ani 15:20-21 inasema,
Andika andiko hilo, usiulizage tena hilo.
na tumekufanyieni humo vitu vya kuendesha maisha yenu,
Unaona bana, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, na tumekufanyieni. Ile sisi bado inatumika, uwingi huo bado unatumika. Twende kazi,
na tumekufanyieni humo vitu vya kuendesha maisha yenu na vya maisha ya wale ambao mume wamiliki, wala nyinyi sio wenye kuwaruzuku.
endelea. Twende kazi.
Waruzukaji wa hakika, waruzukaji wa hakika ni sisi Mwenyezi Mungu.
Unaona, pole pole. Waruzukaji, rudia tena.
Waruzukaji
Yani wenye kuruzuku.
wa hakika ni sisi,
Bas, wenye kuruzuku watu, viumbe, kuwapa uhai, kuwapa uwezo ni sisi. Na yeye aliuliza, hii sisi ni nani kama si Waraka na Khadija? Malizia hiyo sisi ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Usiulizage tena hilo. Alafu kitu kingine anasema hivi, kuna manabii ambao hao manabii wakati Waraka na Khadija walipomwambia Mtume Muhammad haikumaanisha kama ni Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa shahidi. Tusomee tafsiri yake 479, ufafanuzi wake katika asili ya uongofu. Tusomee pale ukurasa wa 221.
Ndiyo inasema, ikamaliza aya kusema, nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad
Nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad.
kwa watu
Hii ni 479. Naam, tumekutuma kwa watu, maana yake wote, tupe maana yake.
wote wa mataifa yote ya ulimwenguni, wafalme wao na raia zao,
Yaani tumekutuma kwa watu wote ulimwenguni na wafalme wao, tumekutuma we Muhammad. Hiyo sisi hiyo. Twende kazi.
weupe wao na weusi wao, kuwa mtume
Ndio kuwa mtume.
wetu
Mtume wetu.
ili ufikishe ujumbe wetu kwa watu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha kwamba wewe Nabii Muhammadi ni mtume wake.
Malizia. Malizia. Bas. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
We Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ni shahidi kwa kukutuma. Kwa hiyo ile sisi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Bwana mwenyekiti, labda tuwe tunacheza mchezo wa karubadika, lakini ningeomba usikilize andiko nililolitoa na swali ambalo niliuliza. Kwa akili ya KESEDEE, mahali popote pameandikwa sisi, anaenda analijibia swali ambalo nimeuliza. Sasa nitarudia aya, alafu na mimi nitoe mahali ingine inaitwa sisi, na mimi bado niseme bado ni hao. Soma Qur'ani 4:79. Soma tusikie.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Kila aya iko na muktadha wake. Sikiliza muktadha wa andiko. Wacha kukurupuka tu. Soma msomaji,
na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, amefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi. Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Nasi. Hapo kuna nini?
Kuna koma,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa.
mtume, full stop.
Kuna nini hapo? Kuna full stop, sio koma.
Naam,
Full stop ina maana ya kwamba hiyo statement imeisha. Tumekupeleka kwa watu kuwa, full stop.
mtume.
Statement imeisha. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu.
ni shahidi wa kutosha,
Kwa hivyo Mungu ni shahidi wa kutosha. Muhammad akifanyaje?
akitumwa waliomtuma
Na kuna wale waliofanyaje? Sasa yeye kwa kujibu anatafuta mahali popote pameandikwa sisi, anasema ni hao walituma nani?
Muhammad.
Qur'ani 72 mstari wa 14. Na mimi wacha nikutafutie mahali ingine imeandikwa sisi bado. Jibu swali yenye nimekuuliza. Qur'ani tumeisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunajua muna jibu. Soma msomaji.
72 Suratul Jin inasema 12, nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda.
Ndio. Qur'ani 72:14.
14 inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Inasemaje? Walio hapa pameandikwa jina gani?
Nasi
Na yeye akatoa mahali pameandikwaje? Nasi. Sasa nikisema nasi hapo atakuwa ni nani?
kwenye hii Qur'an ni jini, ni jini.
Kwenye hiyo aya ni majini.
Naam,
Kwa hivyo nikisema basi Muhammad alitumwa na majini, si nitakuwa nimetumia akili kama zake?
Kabisa.
Kwa sababu yeye akipata mahali imeitwa nasi, anasema ndio walituma nani?
Na Mungu.
Ndio walimtuma Muhammad kwa sababu iko nasi. Lakini muktadha wa aya niliyotoa iko na muktadha wake. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Full stop. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni mwingine na waliomtuma ni mwingine. Kama andiko hiyo lingekuwa nasi Mwenyezi Mungu amesema nasi tumekutuma, nasi Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi, ingekuwa angalau. Lakini sema tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wenye kumpeleka ni wengine, lakini Mungu ni shahidi. Nikauliza, hawa walimpeleka kuwa mtume ni akina nani Mungu akiwa shahidi? Njoo jibu swali KESEDEE. Wacha kujipiga kifua brother. Njoo jibu swali langu. Waliomtuma Muhammad Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Hata kama ni kuogelea sisi Mwenyezi Mungu anaweza kukuongeza kingine. Hebu nisaidie Qur'ani 18:65. Hey. Dakika imeisha. Haya.
Ndacha, acha kujivika, acha kujifunikia, umeishiwa hoja. Kinachobakia kwa Ndacha ninachokiona, ndugu zangu watazamaji wote kwa jumla, yani ninasema kwa uhakika, siseme kwa ushabiki wala sisemi kwa vita ya mvutano. Uhakika wallahi, ninachokiona kwa Ndacha, anasikia tu aibu ya kusema jamani, nimeishiwa hoja. Ameishiwa hoja, anashindwa tu kuja kutamka jamani, nimeishiwa. Ni kuja tu kukakamia kuweza kufunika aibu yake, kwa sababu kile alichokuwa anatarajia na kutangaza naenda kuzima Uislamu kwa hoja hii, inakuja kutokea ni kinyume na hivyo, mpaka anachemka. Sasa anashindwa namna atakavyosema kwamba jamani, nimeishiwa hoja, basi tuanze mengine. Ndo anataka afunikie funikie aibu. Ni aibu Ndacha. Jambo la kwanza, wewe umesema kwamba mimi nisijipige kifua, na hali ya kuwa sijipigi kifua. Mimi niko naongelea kufinya hoja zako za uongo unazopachika. 4:79 umeuliza ni wanani hao kama si Waraka na Khadija? Nimekupa 15 20 21. Qur'ani Saleh Farsi inasema sisi ni Mwenyezi Mungu. Hautosheki tu. Ulikuwa mtu wa kusema nimetosheka, kwa sababu majibu yangu inakwenda sawa na swali lako. Sisi ni wanani? Nimekupa andiko ni Mwenyezi Mungu, lakini hautosheki, unakuja kuongeza sasa. Mbona inasema nasi tulikutuma kuwa mtume point. Sasa hiyo point ndio inamaanisha nini? Ndio inamaanisha kama hawa sisi sio Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nimkomeshe Ndacha. Ile ile 4:79 endelea mpaka 80. Itumalizie kabisa habari ya mimi na Ndacha, itumalizie kabisa, wala tusiwi tena na mkokotano. 4:79 usome na 80.
4:79.
Alafu twende pale kwa majini alipotoa ya 72:14.
Sawa.
Eti sisi ni majini. Tutaenda hapo hapo tuone wale majini wamesemaje. Twende kazi.
Ndio, 4:79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende haraka. Naam. Naam.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Point.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende kazi.
Nasi
hapo sasa. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Sasa endelea tusikie sasa 80 najibu aje.
Mwenye kumtii mtume.
Unaona hapo inaendelea. Mwenye kumtii mtume Muhammadi
sallallahu alaihi. Mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu.
Unaona? Anayemtii mtume anamtii Mwenyezi Mungu, sio amemtii Waraka na Khadija. Anamtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Kwani
anayoamrisha anayoyasema bwana mtume Muhammad
mtume, sallallahu alaihi wasallam yametoka kwa Mungu.
Basi Allahu Akbar. Nyenyekea, tulia. Kama unaishiwa hoja sema tu, si kwamba watakuua utabakia Ndacha, hautabadilika. Ameongezea neno, amesema kama KESEDEE anaongelea kuhusu sisi, baada ya kujibiwa ndo anaongezea kaneno kaswali. Kama atasema sisi, acha nimpe ingine sisi. Mimi sikusema kila sisi. Ni mpaka maandiko iseme. Akatoa 72.
Anasema hujapitia. Hiki hatuzungumzie mtume, kisome hapa. Ukiweka sema hujapitia.
Kweli kweli lazima tumfanzie haki. Soma hiyo haraka haraka. Eti sijakipitia. Soma hiyo.
Sawa. Nilijiwa na mhitaji wa majini. Nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Bas, haiko utume. Hiyo imetosha. Alikuwa amepachika. Kapachika vya uongo. Ndio kisa anavyofanya kwenye mitandao. Twende sasa 72 aliposoma kwamba sisi, kumbe kila sisi ni Mwenyezi Mungu. Twende 72:14. Twende haraka haraka.
Sawa. 72:14 inasema.
Aliposikia neno sisi ndio anataka kusema kumbe sisi ni majini.
Ndio.
Kisha unganishe majini ndio alimtuma Muhammad. Weye. Kwenye Qur'ani huwezi ukapachika, walimu wapo. Qur'ani ndio kitabu chao, malizia hiyo.
Ndio, 72:12 inasema.
14, anza 14 alikosoma.
14 inasema. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Aya, sasa rudia 12 sasa. Au sisi ambao tunawapata ni majini. Twende kazi.
12 inasema. Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Kumbe hawa majini kwa wingi wao wanajua kwamba hawawezi kumshinda nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa na maana kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna manini? Tofauti. Kaa kimya wewe hujui kitu.
Piga makelele tu.
Nyooshe vizuri. Sasa ule upande wote wa majibizano umekamilika katika dakika 20, dakika 10 10 na maswali kwa pande zote. Nikifikiria naona kama muda unatosha, tupandishe mada ya pili. Au sio? Nafikiri imeeleweka, tumwache msikilizaji achuje. Ngoja niangalie mada ya pili hapa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.